Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani. Kwa kweli mmewasimamia vyema wataalamu wetu ndani ya halmashauri, lakini pia mmetimiza wajibu wenu wa kuwasemea na kusimamia wananchi wenu ambao leo hii wamekuwa mashuhuda wa namna ambavyo wananufaika na asilimia 10 ya makusanyo ya ndani ya halmashauri. Sisi Bagamoyo ni timu moja, na naamini kupitia ushirikiano mambo makubwa sana katika wilaya yetu yataweza kuonekana. Kazi itaendelea kweli kweli. Lakini la pili, niwapongeze halmashauri kwa usimamizi wa fedha hizi za marejesho, ambapo kwa taarifa niliyoipata ni kwamba mpaka sasa tumerejesha milioni 255 katika mikopo ambayo tumepokea. Nawapongeza sana vikundi vyote ambavyo vimerejesha fedha hizi, lakini nawapongeza sana halmashauri kwa usimamizi mzuri wa kuhakikisha fedha hizi zinarejeshwa. Na kazi inaendelea. Kama tunajenga eneo la kina mama, tunajua huu mtaa wa kina mama. Kazi inafanyaje?
Kwa vikundi 42 yenye thamani ya milioni 307 hela za Kitanzania. Ni hela kubwa kwa halmashauri kuitoa kwa wakati mmoja, na hii hela inaenda kunufaisha vikundi mbalimbali vya kina mama, vikundi vya vijana pamoja na walemavu. Kwa heshima kubwa, nipende kumshukuru Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusisitiza asilimia 10 ya mapato ya halmashauri yaweze kurudi kwenye jamii na kusaidia wananchi katika kujikwamua kimaendeleo. Kwa leo tunaenda kufanya tukio hili kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali pamoja na walemavu ambao wamejumuika nasi eneo hili. Kupitia idara ya maendeleo ya jamii imeendelea kuratibu zoezi la utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kukwamua kiuchumi kwa kuongeza mitaji ya vikundi mbalimbali ambavyo vimeendelea kupata mikopo kwa mwaka 2020 2021 na sasa 2021 2022. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2020 2021, idara imeratibu zoezi la kutoa mikopo yenye thamani ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 611 na milioni 39. Kati ya hizo milioni 306 imekopeshwa kwa vikundi 46 vya wanawake na milioni 270 imekopeshwa kwa vikundi 34 vya vijana na milioni 33 kwa vikundi vya watu wenye ulemavu. Aidha, mikopo ilitolewa kwa kata zote 11 za halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Unaona kabisa mkopo ambao tunaenda kuutoa kwa robo ya kwanza ni sawa na nusu ya mikopo yote tuliyotoa kwa mwaka jana. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021 2022, idara imeendelea kuratibu zoezi la utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiasi cha milioni 307, wakati kati ya hizo milioni 135 imekopeshwa kwa vikundi 22 vya wanawake, milioni 151 imekopeshwa kwa vikundi vya vijana na 21 imekopeshwa kwa watu wenye ulemavu.
Sana linavuma baba baba, na kikundi changu pia vile vile kinavuma baba baba. Hichi kikundi sisi wazee ni watu mojawapo ambao tunaojielewa kimaisha. Tunashukuru na serikali yetu imetuona, manake jinsi tulivyo mpaka kutukopesha pesa, basi wametuamini sana, na sisi tumechukua uaminifu wao. Rais wangu Mama Samia yawe na nguvu zaidi sana kutuendesha walemavu. Pia naomba madiwani wetu pamoja na mbunge wetu wawe pamoja na sisi, watujue tunaenda vipi na tunarudi vipi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.